Habari za asubuhi rafiki yangu mpendwa, karibu katika siku nyingine tena ambapo tunakutana katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo tunaenda kuangalia ni kwa jinsi gani unaweza kuibua tamaa kwa mteja wako na kutengeneza hofu. Hofu ambayo unaitengeneza kwa mteja wako ni ile hofu ya kupoteza. Tumekuwa tumejifunza vitu vingi hapa, ni kwa namna gani unaweza kuongeza ushawishi kwa mteja wako, ni kwa namna gani unaweza ukampa ofa mbalimbali, ni kwa namna gani unaweza ukawa unamuuliza maswali, unaweza ukawa na kauli nzuri na vitu vingine, ukajua biashara yako na vitu vingine vingi ambavyo tumekuwa tukiviangalia hapa. Leo tunaenda kuangalia ni namna gani unaweza kuibua tamaa kwa mteja wako. Sasa imagine upo unatembea labda ni sokoni au ni wapi, kuna bidhaa ambayo umekuwa ukihitaji kwa muda mrefu, lakini bado haujaweza kupata bidhaa hiyo, au umekuwa ukiona hauchukui hatua yoyote. Sasa siku hiyo ukakutana na kibao kimeandikwa kwamba ofa ni leo tu, ni 50%. Ni kwamba ukiweza kununua bidhaa hii basi utainunua kwa labda kama inauzwa 100,000 basi utainunua kwa shilingi 50,000 tu, na ni leo wala sio wakati mwingine. Yaani kwa lugha rahisi wamekuandikia hapa kwamba bidhaa zote utazipata kwa ofa ya shilingi ya 50%. Inaweza sio tu 50% hiyo hiyo, ikawa 60%, ikawa 70% au ikawa 80%, lakini kuna kitu ambacho unakuwa unakipata cha ziada. Sasa katika mazingira namna hiyo, unavyotazama na ni bidhaa au kitu ambacho ulikuwa unakihitaji, kuna namna akili kwa haraka haraka inawaza, inahitaji kuweza kuchukua hatua za haraka kuweza kuhakikisha inapata kitu hicho au kupata bidhaa hiyo. Kwa mfano ukija kuangalia mfukoni kama balance haitoshi, kuna namna akili yako inakupa ushirikiano, kuna namna akili yako inachangamka katika kuhakikisha inatafuta pesa ile. Kwa kama uwezekano wa kuipata kwa siku ile ile upo, unaweza ukaitafuta ukalipia, au kama unayo balance hiyo, basi unaweza ukachukua balance hiyo. Sasa ni nini ambacho kinakupelekea uweze kufanya maamuzi hayo? Nini kinakufanya wewe sasa uweze kuchukua hatua za haraka kuweza kutafuta bidhaa hiyo? Ni vitu viwili, kuna hofu ya kupoteza na tamaa ya kupata. Hivi ni vitu ambavyo vinatuongoza sana katika maisha yetu ya kila siku. Hata ukijaribu kuangalia kwenye mitandao ya simu, message nyingi ambazo wanakuwa wanakutumia ni zile ambazo zinaibua tamaa ndani yako. Kwa hiyo unakuta umeambiwa kwamba ukiweza kucheza mchezo huu basi utapata milioni 100 au zimebaki nafasi tatu tu uweze kupata kuingia kwenye draw za kushindania milioni 50. Yaani vitu ambavyo vinakuchochea hapa, moja ni zimebaki nafasi tatu tu, hii ukomo hii da, unaona kwamba hii nafasi tatu hizi na nchi nzima kama mimi zimefikia wote, da, nisipochukua hatua za haraka haraka hapa nitaikosa hii milioni 50. Lakini pili ni hizi pesa milioni 50. Yaani kuna namna unawaza kwamba hii ni yaani zari likinitokea nikawa nimepata kiasi hiki, kuna dadeki, yani hapa iwe jua iwe mvua lazima watu wanitambue. Inawezekana kuna namna tunakuwa tunapitia kwenye mambo magumu, tunatafuta tupate, yani kuna namna mipango yetu haijaenda sawa na nini. Kwa hiyo unakuwa kinachofanya uchukue ni ile hofu ya kwamba hii nisipochukua hatua nitaikosa, na nikiweza kuchukua hatua ambayo ndio tamaa ambayo unakuwa umeibulia ameibua mhusika, basi utaweza kupata kitu hiki. Kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo tunakuwa tunavizingatia, sio tu kwenye ofa ambayo unaibua kwa mteja, bali ni vitu tofauti tofauti ambavyo wewe unaviona ukiwa unazungumza na mteja wako kwa njia ya simu. Kumbuka mafunzo mengi kwa hapa Niko na nikuelekeza ni kwa namna gani unapokuwa unazungumza na mteja wako kwa njia ya simu, basi usiwe mnyonge, usimwelezee nusu nusu, wala kwa nani, mweleze kwa namna ambavyo unaenda kutengeneza hofu ndani yake na unaenda kuibua tamaa, na hii ni tamaa ya kupata. Kwa hiyo unapokuwa kulingana na bidhaa zako, kulingana na ofa ambazo unakuwa nazo, kulingana na mzigo, kulingana na ubora wa bidhaa, hivyo ni vitu ambavyo unakuwa unamueleza. Kwa unamwambia kwamba tunayo bidhaa bora ambayo inaenda kudumu kwa muda mrefu. Napenda sana kuwa natolea mifano ili iwe ni vyepesi wewe mwenyewe kuweza kunielewa kwa kina. Kwa mfano kama tunafahamu, kuna mifano mingi ambayo tumekuwa tukiona kama godoro za Tanfoam. Hizi ni godoro ambazo tulikuwa tukisikia wanasema alitumia babu mpaka mjukuu. Hizi sentensi mbili, alitumia babu mpaka mjukuu, maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba ukiweza kununua godoro hiyo, maana yake wewe hauna wasiwasi kwamba unaenda kuharibika siku za karibuni. Maana yake una babu, yani babu unatumia unatumia unachoka, unamwachia mpaka na mjukuu na yeye anatumia vile ilivyo. Unaona kwamba kuna namna ambavyo wanatengeneza misemo ambayo inakufanya wewe sasa unapoenda pale unakuwa na unaweza ukachukua hatua za haraka kwa sababu unafikiria kuna maslahi ya muda mrefu ambayo unaenda kuyapata. Au mengine tulikuwa tukiona nasema sio simba bahari, sio Silent Ocean, mfano simba bahari. Yaani kuna baadhi ya maneno ambayo yakiwa yana au baadhi ya slogan zikiwa zinatamkwa, yaani kuna namna zinakuwa zinawaaminisha wateja, wanaelewa kwamba simba ana nguvu, ana nini, simba akiingia baharini inakuwaje yani. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ukiwa wanatengeneza zinakuwa zinawasaidia. Kwa hiyo kwako wewe ni wajibu wako kuweza kuhakikisha mteja wako unaenda naye vizuri. Kwenye masomo mengi yaliyopita hapa tumekwisha kuelezea ni kwa namna gani uweze kuwa kumuuliza maswali, ni kwa namna gani uweze kuwa na shauku kubwa, uwe na shauku, uwe na kauli nzuri na vitu vingine vingi ambavyo tumekuwa tukijifunza hapa. Madhumuni makubwa na malengo ni kuweza kuhakikisha huyu mteja ambaye tunaongea naye anapoingia kwenye anga zetu hachomoki, yani hachomoki, ni kama jela, yani kama ameingia jela, ameingia jela imeisha. Ni tunataka tuende naye, tunataka tumuuzie, na hatutaki kumuuzia tu kwa mara ya kwanza. Tunataka tumuuzie leo na kesho tunataka rudi tena, na tunamfuatilia huyu mteja mpaka afe, na akifa bado kuna watu wake wa karibu ambao labda simu ikipigwa tunaweza wakapokea kukupa taarifa kwamba fulani alifariki. Na hao unaenda nao hao waambie bwana ndio sawa, lakini hizi tuna bidhaa 1 2 3, tunatamani pia na wewe tuweze kukuhudumia. Naomba mawasiliano mazuri ya kuweza kuwasiliana na wewe, unaenda nao hivyo hivyo, kwa sababu sasa hivi maisha ni mapambano makali sana. Mteja ambaye anakuja kwako, chonde chonde, usimuonee huruma wala ni nini. Wewe kazi yako kubwa ni kumsaidia kufanya maamuzi ya kununua basi. Ndio maana tunashauri sana, ukiwa kwenye biashara, kazi yako kubwa ni mbili. Kama haupigi simu kwa wateja wako, basi unahudumia wateja wako. Vingine vyote waachie wadhamini, vingine vyote vina muda wake. Lakini ukiwa katika eneo lako la biashara, majukumu yako makubwa ni wewe. Kama haupigi simu, aidha uwe unamhudumia mteja wa ana kwa ana. Engagement zingine zote zinakuwa hazina nafasi. Biashara inahitaji focus, biashara inahitaji muda, inahitaji utulivu na inahitaji umakini wa hali ya juu. Hatuuzi sio tu kwa sababu hatuwezi, basi ni vile vitu tu vidogo vidogo hatujaweza kuvizingatia. Imagine hauibui tamaa yoyote, au kuna ofa, au kuna ubora, au unamwambia tu nusu nusu kwamba hii bidhaa ni nzuri, unaishia tu hapo. Hapana, nenda mbele, mpe ushuhuda. Tumekwisha kuangalia hapa kwamba ukiweza kumpa ushuhuda mteja anaona kumbe kuna watu wengine wamefanya maamuzi kabla yake, kwamba anajiona hayupo peke yake. Masomo haya yamekuwa ni mengi kwa sababu hatutaki tu wewe useme bana mimi sina, nimeshindwa. Tunataka kama ukiweza kusahau kitu kimoja, basi kitu kingine kifanye kazi. Kama haujaweza kuibua tamaa ndani yake, basi mpe hofu. Kama hujaweza kuibua hofu yake, basi mpe kauli nzuri, ongea naye kwa shauku, muulize maswali, msikilize, ijue biashara yako, mweleze vile ambavyo inakuwa inatakiwa. Hivi vitu vinaenda pale pale ambapo unakuwa unaongea na mteja wako. Tumekwisha kuona mteja ni mfalme. Mfalme anahitaji kukirimiwa, anahitaji kauli nzuri, anahitaji mambo mengi kuweza kuhakikisha roho yake inakuwa comfortable. Na tumekuwa tukiona mara nyingi kwamba wateja wakifurahia wananunua. Sasa kwa nini usibue tamaa ambayo inaenda kumfanya achukue hatua na anunue? Hivi ni vitu vingi ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Masomo mengi ambayo nafundisha hapa yapo ndani ya uwezo wetu na sio nje. Kwa mfano kusema uibue tamaa ndani ya mteja, sio unaambia kwamba kuna ofa, si unaona kwamba kitu kipo ndani yako. Kwa mfano kumsikiliza mteja, kitu ambacho kipo ndani, wala sio kitu cha nje. Kumuuliza maswali ni kitu cha ndani, ni wewe tu kuweka juhudi hizi kwa mteja ambaye unakuwa unaongea naye. Ni mengi ambayo tunakuwa tunajifunza hapa, lakini ukiweza kuwa unachukua hatua kwa machache machache ambayo tunakuwa tunafundisha hapa, kuna namna mwaka wako huu unaweza ukabarikiwa, kuna namna biashara yako itaanza kusogea, kuna namna biashara yako itazidi kuwa nzuri na wateja utazidi kuwapata vya kutosha. Hayo ndiyo madhumuni makubwa ya kuwa natoa masomo haya. Hatua za kuchukua leo ni kwamba kwa mteja yeyote ambao unakuwa unazungumza naye, basi hakikisha unaibua tamaa ndani yake au unamfanya awe hofie kupoteza bidhaa ambayo unakuwa unaiuza. Kama kuna ofa, usiichezee, usiipoteze, usiifiche. Waambie wateja live, na bandika kabisa mlangoni kwamba sasa hivi kuna ofa fulani itafanya waweze kuchukua hatua. Tunachohitaji ni wewe take attention yake. Tunachohitaji ni mteja afike katika eneo lako. Tunachohitaji mteja hakusikiliza. Hakusikiliza maana yake hakuelewa, ni rahisi yeye kuweza kuchukua hatua. Hii umejifunza hapa, basi utaweza kushare na sisi ili tuweze kujifunza kitu kutoka kwako. Je, ni tamaa ipi ambayo unaibua kwa mteja wako? Mimi ni Lackius Robert, 0767702659, 076770265 9. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.